Baki Afrika.
Mali, wanawake ambao na wenyewe wanaanza biashara, wanawake ambao hawajui wafanyeje ili waweze kujikwamua katika umaskini walionao. Leo wote hawa wana hamu ya kuendelea, wana hamu ya kutoka pale walipo chini kwenda kwenye daraja la kati. Na sisi kama serikali, na mimi kama serikali ya wilaya ya Ilala hapa kama kiongozi wao, leo naomba niwadhihirishie kwamba hilo linawezekana na litafanyika. Wanawake hawa kila mmoja ametengeneza biashara zake kwa kiwango cha juu. Mimi nilikuwa sijawahi kunywa juisi ya kiazi lishe. Leo nimekunywa juisi ya kiazi lishe. Kinachotakiwa tu pale ni kuwa packed vizuri katika chupa, kiweze kwenda kwenye supermarket kikauzwe. Sasa hivi kila mtu anataka afya yake. Lakini ukiangalia wale wanaotengeneza vifaa mbalimbali, wanaotengeneza nguo, wanaotengeneza ornaments za kina mama za kuvaa, wanaotengeneza sabuni, wanaotengeneza viatu, yani kila mmoja ametengeneza kwa hali ya juu. Wengi bado wako kwenye kutaka kupata barcode, wanataka pia watambulike na TFD. Sisi ndio kazi yetu, tutahakikisha tunawasaidia ili wafanye hayo. NSSF leo iko pale, na mimi nimeshukuru sana kwamba kina mama hawa wapo. Mkiangalia kwenye upande wa afya, hawa kina mama ni wale ambao wanaopata tabu sana. Watoto wanaumwa, hajui afanye nini, bakuli linapitishwa la mchango. Leo tumeleta NSSF hapo kwamba wakiwa na biashara yao ndogo wakaweza kujiandikisha, atapata bima yake ya kwenda hospitali, atapata bima ya kumsaidia mtoto kwenda shule, atapata bima pia ya maziko na yeye ya biashara yake. Jamani, hii ni Tanzania yenye raha, yajayo
Yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili. Wanawake hawa hawataota tena, ndoto zao zitakuwa za kweli na ndoto zao zitatimia. Mimi sina shaka, wenyewe hawa wanaonekana ni wanawake wako makini, wanataka kujitahidi na wanataka kuona maendeleo, na bila shaka yatafanyika tu chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tuna mifuko 19 ya serikali ya kuwawezesha kina mama. Yes. Sasa hivi najua kuna ile 442 ambayo tunaisema ya vijana, tunasema pia ya kina mama pamoja na walemavu. Lakini hiyo mifuko 18 mingine iliyobakia ipo ya kilimo, ipo kwenye uvuvi, ipo kwenye madini. Ni juu yao kina mama wanataka kwenda kuchangamkia fursa iliyopo wapi, na serikali ipo kwa kuhakikisha kwamba itawasaidia. Tutaenda ndani leo, tutazungumza, watapata semina, wataelezwa mambo matofauti, lakini haitaishia hapa. Huu utakuwa ni mwendelezo. Katika jukwaa letu sisi la wanawake la Dar es Salaam, haya ndiyo tunayoyafanya. Haya ndio jukwaa hili linamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanawake wanawezeshwa na watajiwezesha baadaye. Hatutaki mwanamke abakie maskini. Hatutaki mwanamke abakie nyumbani analia kwamba mimi siwezi maisha. Mimi nahakikisha kwamba wanawake wote leo waliojitokeza, madam kila mmoja ana nia ya kuendelea na ataendelea. Kwa hiyo kubwa nalo nataka kusema tu ni kwamba wao wenyewe wawe na jitihada, watugongee milango yetu sana, na sisi tutakuja kama hivi tulivyokuja leo. Tukishirikiana na jukwaa letu la Dar es Salaam, tukishirikiana na taasisi kama hizi ambazo zinaungana na jukwaa letu la wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba kila mmoja, na kama tulivyoahidi na kama vile makamu wa rais na pamoja na mheshimiwa rais walivyoahidi kwamba kila mwanamke madam yuko tayari kutaka kuondoka kwenye umaskini atafikiwa katika mtaa wake, na sina shaka tutafikia, kwa sababu sasa tumeshafika takriban 25,000. Lengo letu tufike 50,000 na tutafika kwa jitihada hii inayoiona kwa kila mwanamke ambaye anataka yeye na yeye ajulikane, atambulike, biashara yake itoke, tutafika na tutaondoa katika umaskini.
Nabaki Afrika.